Ujambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye habari za michezo kwa sasa, ambao kwa haraka haraka tunaanza na matokeo ya ligi kuu nchini Kenya, ambapo jana timu ya Mathare United ama kikosi cha Mathare United kiliandikisha ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Atalanta. KCB ikaichakaza Tusker magoli 3-2. Kariobangi Sharks ikatoa sare ya 1-1 dhidi ya timu ya Shabana. Na kwenye matokeo ya ligi kuu nchini Uingereza, Everton ilitoa sare 1-1 dhidi ya Fulham. Brentford ikaichakaza timu ya Ipswich magoli 4-3. Manchester City ikaichakaza timu ya Southampton 1-0. Aston Villa ilitoa sare ya 1-1 dhidi ya timu ya Bournemouth. Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kwamba El Clasico iliyochezwa hapo jana, mkufunzi wa timu ya Barcelona Hansi Flick amewapongeza wachezaji wake kwa kucheza vyema kabisa walipoitandika timu ya Real Madrid, kuichakaza, kuitandika na kuitatambua magoli 4-0. Hansi Flick amesema kuwa kwamba kikosi hicho kinaweza kutisha miaka inayokuja. Barcelona waliandikisha ushindi mkubwa na ni ushindi ambao uliwacha mashabiki wa timu ya Real Madrid wakijiuliza maswali baada ya kuchakazwa na timu ya Barcelona 4-0 nyumbani kwao Bernabeu, stori ambayo haijawahi kutokea ama kisa ambacho hakijawahi kutokea. Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mwanariadha na bingwa wa Afrika mara hii akiwa Ferdinand Omanyala amesema kuwa ya kwamba mbio ambazo zitakazofanyika mjini Eldoret kule katika uwanja wa Kip Keino ikijulikana kama Kip Keino Classic ambayo huenda ikafanyika tarehe 1 mwezi Disemba, huenda ikakumbwa na uhaba wa fedha. Yapo mgeni mheshimiwa ambaye anatarajiwa kuwa Rais William Ruto anasema kuwa ya kwamba huenda akaingia kwenye mbio hizo ambazo huenda zitafanyika kwa mara ya kwanza mjini Eldoret tangu kufanywa mji au city. Hata hivyo, Rais William Ruto inasemekana huenda akakosa kutokana na siasa ambazo zipo kwa sasa humu nchini. Tukisonga mbele, mbali na hayo mpenzi mtazamaji, ni kwamba mkufunzi wa timu ya Manchester City Pep Guardiola anasema kwa sasa itakuwa vigumu kuikanya timu ya Manchester City ama kuisogelea na kuipokonya taji timu ya Manchester City. Manchester City imejitahidi na kushinda mechi 10 zote na haijachakazwa ama imekwenda bila kunyanyaswa mechi hata moja, ama unbeaten yake inaendelea kushamiri. Hata hivyo, Pep Guardiola anaamini kwamba wataendelea hivyo msimu huu na huenda hawatopigwa msimu huu na kunyanyua ligi kwao itakuwa ni rahisi. Hiyo ni kulingana na baadhi ya wakufunzi wasaidizi wake pamoja naye ambaye anasema Manchester City kwa sasa ni klabu ambayo itakuwa ni klabu ya kutisha wote ulimwenguni.
Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kwamba hii leo tunatarajia mechi nne za ligi kuu nchini Uingereza kuweza kuchezwa. Mechi ya kwanza inaenda kuanza ambapo sisi kama Manchester United tutaalikwa na timu ya West Ham United katika uwanja wa London Stadium, mechi ambayo inatarajiwa kuwa ngumu zaidi. Kisha hapo baadaye Chelsea wataweza kucheza na Newcastle United. Hapo baadaye ni kwamba Arsenal wataialika timu hiyo ya Liverpool katika uwanja wa Emirates. Naweza kukuambia mechi hizi zote ni kubwa, kwa hiyo chunga beti yako. Mkufunzi wa timu ya AFC Leopards Thomas Trucha anaendelea kusema mechi ambayo walitarajia kucheza leo dhidi ya Mara Sugar haikufaa kuahirishwa. Inasemekana mechi hiyo imeahirishwa kwa sababu ya ambazo zisizoeleweka, na mkufunzi amesema ya kwamba ni pigo kwa timu hiyo ya AFC Leopards ambayo ilikuwa inatarajiwa kuchukua alama tatu muhimu. AFC Leopards imeshinda mechi mbili ikiwemo dhidi ya Mathare United ambayo ilishinda 4-0 na dhidi ya timu ya Atalanta na dhidi ya timu ya Bidco ambayo AFC Leopards ilishinda bao 1-0. Hata hivyo, mkufunzi huyo amewaomba mashabiki wa timu hiyo na wasimamizi wa timu hiyo kuwa na subra kwa wakati huu. Timu ya volleyball ya Malkia Strikers inaendelea kujiandaa kwa ajili ya kombe barani bingwa Afrika ambayo itafanyika mjini Mauritius. Kenya imepangwa na Misri, Cote d'Ivoire, Cameroon pamoja na Uganda katika kupigania kombe hilo, ambayo Kenya inashiriki mechi ya mchujo ili kwenda nchini Mauritius. Na tukisonga mbele kwenye masumbwi ni kwamba bingwa wa masumbwi humu nchini wa WBC Fatuma Zarika amesema kwamba pigano lake huenda litaandaliwa humu nchini katika uwanja wa KICC nchini Nairobi ifikiapo tarehe 1 mwezi Juni mwaka wa 2026 katika pigano ambalo linatarajiwa kuwa kubwa. Fatuma Zarika huenda akacheza mechi yake huku akimwalika Antonio Sondo kutoka katika taifa la Mexico, ambao kwa mara ya kwanza huenda akacheza na raia wa Mexico na ambaye ni wa kiume. Hata hivyo, Fatuma Zarika anasema kuwa yeye ni kusubiri tu mechi yake na anaamini kuwa atashinda. Kadhalika amewaomba mashabiki na ambao wanapenda mchezo wa masumbwi na amewaahidi kuwa atashamiri kwenye mechi hiyo. Endelea kunifuatilia mpenzi mtazamaji kwenye mitandao ya kijamii YouTube nafahamika kama Ken Muchori, Facebook ni Kenneth Muchori, TikTok ni Kenneth Muchori, X ni Kenneth Muchori, awali ikifahamika kama Twitter, pamoja na Instagram ni Kenneth Muchori. Ningependa kukusihi mpenzi mtazamaji ni kuwa friend request ziendelee kuja kwa wingi, na mkiona kwamba sijashughulikia mahitaji yenu, msijali, nitashughulikia tu kadri ambayo nitapata nafasi, manake shughuli ni mingi na masaa ni machache, na kwa hivyo Mpenzi mtazamaji, endelea kuweza kunihitaji mara hii ambapo ninaweza kutuma habari, manake bila wewe singeweza kutuma. Kwa hivyo kwa wale wako na mimi, muendelee kuwa nami kwenye safari hii. Tuonane wakati mwingine. Kwa heri mpenzi mtazamaji, kwa sasa kuwa na wikendi njema. Shabash.